Mungu Mfalme Zumaridi.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi kunipa neema na rehema zake kufika tena kwa siku ya leo njema, kukanyaga katika madhabahu nikiwa niko mzima, afya njema. Ahimidiwe Mfalme. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu sijasimama hapa kutumia akili za kibinadamu. No, never. Nimesimama mbele zenu kwa neema ya Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Si kwa akili ya kibinadamu wala si kwa ufahamu wa kibinadamu. Kwa hiyo nimesimama mbele zenu mahali hapa kwa wema wa Mungu, kwa neema ya Mungu. Mungu amenikirimia neema, amenipaka mafuta kuwahubiri wanadamu habari njema za ufalme wa Mungu. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Mungu amenipaka mafuta kuwahubiri wanadamu habari njema za ufalme. Ndio maana naliona mahali hapa leo Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Habari kuu takatifu ni wanadamu wajue kweli ya Mungu ikae ndani yao. Siku Mungu akiwahitaji waende paradiso. Hilo ndio kusudi mahususi la Mungu wa majeshi. Kusudi kubwa la Mungu kumuinua mtumishi wake mfalme, mwanadamu mmoja apate kuitambua kweli ya Mungu, iweke makao ndani ya roho yake, pia aishi kitakatifu na kitaua. Siku moja amwone Mungu akiwa chini ya jua, kisha amwone Mungu akiwa paradiso katika ufalme, aulisi ufalme wa Mungu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema tena amina mwana mfalme Zumaridi. Nawakaribisha sana wageni wote ambao mmetutembelea kwa siku ya leo njema kabisa iliyopendeza Mungu. Napenda kuwakaribisha wageni wote, wanawake kwa wanaume, kwa mabinti. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina mwana mfalme. Wanapenda kujitambulisha kila siku kwa sababu kila leo wanaingia wageni. Kwa hiyo lazima nitoe utambulisho. Atukuzwe mfalme. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Atukuzwe mfalme. Naomba nikufafanulie. Hata wewe ambaye utafuatilia YouTube au utafuatilia Star TV, unaweza ukashangaa kwa nini anajiita Mungu chini ya jua. Atukuzwe mfalme. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwanza na nimekwambia jina langu naitwa mfalme. Unaweza ukashangaa kwa nini anajiita mfalme wakati ni mwanamke, ana bodi la kike, ni mwanamke amezaa watoto. Atukuzwe mfalme. Naita mfalme si kwamba naita mfalme mwili huu, never hyper. Naita mfalme si kwa sababu ya mwili huu au mavazi ya ufalme, hapana. Naita mfalme kwa kitu kilichoko ndani yangu cha kifalme. Sema amina mwana mfalme. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.
Mungu alimweka punda. Tukimwangalia punda tujue Mungu alimaanisha nini kumweka punda. Kuna maana ya punda, hata jinsi anavyolia kwa wakati ipo maana yake, anavyopiga mateke kwa nyuma ipo maana katika Biblia, katika ulimwengu wa roho. Bata, kuku, nyau, fisi, mbwa, nyoka, sisimizi, vyote Mungu aliviweka, lakini aliviweka kwa mifano. Kama mwanadamu hauna connection na Mungu, hautaelewa. Utajua kwamba Mungu aliviweka tuipendezeshe dunia. Never. Hapo alikuwa anatoa neno kupitia vitu vyote alivyoviweka chini ya jua. Sema amina mwana mfalme. Mwanamke katika lugha ya Kibiblia ni kanisa. Mwanaume katika lugha ya Kibiblia ni Mungu. Na ndio maana mimi naitwa mfalme kwa sababu Mungu amekaa ndani yangu ambaye ni mwanaume wa wanaume. Sema amina mwana mfalme.
Akaweka mti wa matunda. Alikuwa anasema pale, akaweka mti usio na matunda, maana imeandikwa. Yesu alipokuwa njiani anatembea, alipokuwa njiani anatembea namna hii, alikuta mtini huko njia panda, huko upo kando ya njia. Alipokuwa anatembea alikuta mti uko kando ya njia, akaulaani ule mti. Sema amina, mwana mfalme. Kumbe wanadamu hatutambui, tunajua kweli Yesu alilaani mti. Alaani mti na makosa gani wakati Mungu aliweka? Kuna mti gani hapa duniani ambao umejiotesha mwenyewe bila Mungu? Kuna mti ambao umejiweka wenyewe duniani bila Mungu. Sasa kwa nini alaani mti upo kando ya njia? Kumbe pale hiyo ilikuwa ni somo. Lakini mwanadamu asiyejua mafunuo ya Mungu, hajawekewa roho wa Mungu, hawezi akajua, atahubiri hivyo hivyo. Yesu alipokuwa akitembea njiani alikutana na mti akaulani. Baada ya kulani ule mti, alikuwa kando ya njia, atahubiri hivyo hivyo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema amina, wanashangilia, kumbe wamehubiriwa fumbo. Maana ya hicho kitu hawakitambui, na ile maana ndiyo Mungu. Alipokuwa akitembea, sio kutembea namna hii, sio kutembea namna hii. Hapa navyohubiri katika roho natembea, katika roho nasafiri, nasafiri na wewe, na kutoa chini kiroho na kupandisha juu katika ulimwengu wa roho. Yesu alipokuwa akitembea, alipokuwa akitoa neno, Mungu alipoonyesha mti, unaposikia mti, aliona imani zisizokuwa na Mungu ndani, ziko kando ya njia, hazipo katika msingi wa Mungu Baba. Hiyo ndiyo kando ya njia. Sema amina, wana ufalme ZumaridiNews. Aliziona imani ambazo ziko kando ya njia, hazipo katika msingi wa Mungu, hajaziweka Mungu, hajazianzisha Mungu. Walizianzisha Masadukayo, Mafarisayo kwa akili zao za kibinadamu, sio Mungu ndani yao. Sema amina, Bwana ufalme ZumaridiNews. Umeelewa? Hiyo ndio kando ya njia, sio kando ya kibinadamu namna hii, hapana. Maana ya kando ya njia ni mtu asiyekuwa na Mungu, anasema Bwana amenitokea. Huyo yuko kando ya njia, hajatokewa, hajaitwa, hajatumwa. Haleluya! Unaposikia Yesu alitembea juu ya maji, maana yake nini? Maji ni mafundisho, mafundisho ya kidunia ambayo hana ukweli ndani. Alikutana nayo akayakanyaga kupitia mamlaka yake, akayazimisha ndani ya wanadamu. Sema amina, Bwana ufalme ZumaridiNews. Alikuta imani tayari ameshabebesha watu imani ambazo si kweli, wamebebeshwa maji ambayo si kweli, mafundisho ambayo si mpango wa Mungu. Walikuwa kando ya njia. Waliomwamini Yesu Kristo alikanyaga juu yao, alikanyaga kupitia mamlaka yake, mafundisho yake yakakanyaga ndani ya fahamu za wanadamu. Mungu ndani ya Yesu Kristo akayatoa mafundisho ambayo ya kibinadamu, akawapandia maji yake safi, mamlaka miguu. Unaposikia kiti cha enzi kiko mbinguni, miguu ya Mungu iko duniani. Mungu hana miguu hii wanadamu. Kama angekuwa na miguu hii Mungu Baba, ingegongwa na ndege ya kutungeokota, ingevunjika. Hana miguu. Unaposikia miguu ya Mungu duniani, mamlaka ya Mungu inakaa ndani ya mwanadamu. Utawala wa Baba unakaa juu. Kiti ni utawala, miguu ni mamlaka ya kuponya wagonjwa, ya kusema habari njema za ufalme, ya kufunua ya kuyafunua mafumbo yaliyomo ndani ya Biblia, yanafunuliwa kupitia mamlaka iliyomo ndani ya kiongozi. Sema amina, Bwana mfalme. Kwa hivyo sasa Yesu alitembea juu ya maji, sio kutembea juu ya maji ya kibinadamu, sio kutembea kama kamanga. Aliyakanyaga mafundisho ya kibinadamu ndani ya wanadamu, akatembea kupitia mafundisho yake, akawa anawatolea kama jinsi.
Ya Mungu ndani yangu ni ya kutolea yale uliyolala, ninayatoa, ninapanda mafundisho ya kimungu, napanda maji yaliyo hai. Ainuliwe Mfalme ZumariDi, apewe sifa. Mungu ni roho, anatumikiwa katika roho, na mafundisho yanatakiwa yaje katika roho. Kakaendelea jamaa akaigiza na kuigiza, wazungu wakaigiza, wakamtafuta Delila. Delila huyo hapo anambembeza Samsoni. Wanadamu wakaamini hivyo, kumbe ina maana nyingine hiyo, na ile maana halisi ndiyo Mungu Baba, ndiyo uzima wa wanadamu, ndiyo baraka za wanadamu, ndiyo ufalme wa Mungu. Ile maana Samsoni hakuwa na mwili, hakuwa na nguvu za kimwili. Nguvu zilizokuwa zinaongelewa ni nguvu za kiroho. Macho aliyokuwa yanaongelewa ni unabii aliyokuwa nao. Haleluya, haleluya. Alikuwa na nguvu ya kimungu, sio nguvu ya mabondia namna hii. Sasa hii nguvu inamsaidia nini Mungu? Inampa hasara kutaka kupigwa nguvu za kimwili. Nguvu za kibinadamu zinamsaidia nini Mungu? Aanze kuziongea kwenye Biblia wakati zinaleta hasara. Kipigwa mmoja tu hapo kufa, Mungu anapata hasara yake imekufa kabla ya siku. Mungu hakuongelea habari ya nguvu za kibinadamu. Nguvu iliyoongelewa pale ni nguvu ya Mungu iliyokuwamo ndani ya Samsoni. Macho ni unabii aliyopewa na Mungu. Nywele ni ufahamu wa kimungu uliokuwa ndani yake. Nywele ni ufahamu aliokuwa nao. Wanadamu baada ya kumwona Samsoni ana nguvu nyingi, ana mamlaka, ana utukufu mwingi ndani yake. Delila ni wanadamu. Delila sio mwanamke mmoja namna hii. Delila ni wanadamu, ni watu, ni makanisa ya nje. Walipomuona na nguvu nyingi, wakaanza kumsogelea ili kusudi aseme siri, kama leo mimi mfalme nina mamlaka ya kimungu ndani, nina maunabii, nimezaa manabii ndani, nimezaa wainjilisti ndani, nimezaa mitume, nimezaa mitume ndani ya kanisa. Sema amina, Bwana mfalme. Sasa mtu ambaye hana roho wa Mungu hawezi akayajua hayo, na nikiyafundisha hapa wanasema nabadilisha maandiko. Huyu mama mbadilishaji wa maandiko mzuri sana huyu. Anapoteza watu, anataka kamata wekwe ndani. Ukilikamata kuniweka ndani, kwani kule ndani kuna wafungwa? Si watu, kuna watu. Akamatwe afungwe. Nifungwe. Umenipeleka kwenye injili. Mle kuna watu tena wengi. Na wananijua vizuri sana, huyu ni mfalme ZumariDi. Na wapelekea neno wakakomboa wenyewe huko. Sinyamazi kimya. Hata mnichimbie shimo mnifikie nikiwa mzima. Na mwezi. Lazima injili itembee, watu wapate kweli, wamuone Mungu, wafunguliwe, wabarikiwe, watakaswe, waone mbingu. Sema amina mwana mfalme ZumariDi. Sema amina mwana mfalme ZumariDi. Ndivyo ilivyo, hilo ndio neno takatifu. Mwanadamu anapata uzima wa milele kupitia mafundisho. Mafundisho ukiyakosa, uzima wa milele umeukosa. Kwa sababu neno la Mungu ndani yako haujaliweka, halijakaa sawa ilivyo. Neno la Mungu ukilipokea katika roho na kweli, niwaambie, neno ni utakaso. Neno linatakasa. Neno linakomboa. Neno linambadilisha mwanadamu. Kama alikuwa mchawi, uchawi wote unakuwa, maana Mungu ni neno. Mungu ni neno. Unaposikia mwanamke, mwanamke ni kanisa. Mungu alitoa
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.